Je, umewahi kujiuliza wapi utapata mitungi ya gesi salama na uhakika? Kama ndiyo, jibu ni moja tu. Masasi Gas Point ni wauzaji na wasambazaji wa gesi na vipuli vyake. Pia wanafunga mifumo ya gesi majumbani, mashuleni na mahotelini. Suala la usafiri waachie wao, wewe lipia tu, watakufikishia gesi hadi jikoni kwako. Duka lipo Masasi Mbovu, barabara kubwa ya mabasi Mtwara Songea, upande wa kushoto ukiwa unaelekea stendi kubwa ya mabasi Masasi. Duka lipo jirani na filamu mpya za Malindi Auto Spare Parts. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0626 969696 au watafute kwenye mitandao ya kijamii kama Masasi Gas Point.
Milioni 399 zimetolewa kwa jumla ya vikundi 75 ndani ya halmashauri ya mji Masasi, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa serikali kutoa asilimia 10 kama mkopo isiyo na riba kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kutokana na mapato ya ndani ya kila halmashauri. Mgeni rasmi wa hafla hiyo, Mheshimiwa Geoffrey Ildephonse Mwambe, mbunge wa jimbo la Masasi mjini, amewataka wanavikundi hao kutumia mkopo huo katika muktadha uliokusudiwa, pamoja na kuviasa vikundi kutotegemea tu mikopo halmashauri, bali zipo fursa nyingine wanazoweza kujinufaisha nazo kama anavyoeleza.
Milioni 399 kwa vikundi 75 vya ujasiriamali ambavyo tuna vikundi 24 vya vijana wamepata zaidi ya milioni 160. Lakini tuna vikundi 47 vya kina mama tumewapatia shilingi milioni 226. Lakini pia tuna vikundi vinne vya ndugu zetu wenye mahitaji maalum au ndugu zetu wenye ulemavu ambao nao tumewapatia milioni kama 16 hivi. Na hii ni sehemu ya mafanikio makubwa sana ya halmashauri yetu kama sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali yetu ya CCM ambayo inataka tutoe kupitia ilani ya uchaguzi mikopo ya asilimia 10 ile inaitwa 442 kwa ajili ya vijana, kina mama, ndugu zetu wenye ulemavu kwa ajili ya kuwawezesha kiuchumi. Na rai yangu mimi kama mbunge wa jimbo la Masasi mjini ni kwamba kwanza sisi Masasi mjini ni watu wa biashara. Kwa sababu Masasi ni kitovu cha biashara kwenye mikoa ya kusini. Kanda yetu ya kusini Masasi ndio kitovu cha biashara. Lakini ya pili, lazima tuchukue fursa zote za biashara ambazo zinapatikana na tuongeze mwamko kwa wale wote ambao wanataka kufanya biashara kwenye eneo letu, wawe huru, wajisikie na tuwawezeshe kuweza kufanya biashara. Lakini kingine ni kwamba tutumie mikopo hii vizuri kwa kuhakikisha kwamba tunabaki kwenye makundi yetu, tusigawane mikopo na kwenda kufanya kila mtu kivyake. Lakini ya pili, tutengeneze mfumo thabiti wa ufanyaji biashara yetu kwa ufanisi, kutunza hesabu, lakini pia kuhakikisha kwamba tunatoa marejesho kwa halmashauri ili wengine waweze kukopa pia. Lakini pia itawasaidia hata wao wenyewe wakiweza kumaliza mkopo wao kuweza kuomba mkopo mwingine zaidi kuweza kuwasukuma kutoka pale. Lakini pia mimi nimewataka vikundi hivi sio tu waangalie mikopo peke yake, na sio tu wao, lakini pia na hata wale ambao wamekosa mikopo kwa sasa. Tunazo fursa nyingi ambazo zetu wa TANESCO, kuna shughuli mbalimbali ndogo ndogo za vikundi za kufyeka, kwenye kutunza maeneo ya nguzo zile na njia za umeme, kuna pesa zinapatikana kule. Lakini pia kwa upande wa TFS au wenzetu wa wakala wa misitu wana mfuko wa misitu unaitwa TFF ambao wanatoa ruzuku kati ya milioni 5 mpaka milioni 50, inategemea na kikundi kinajikita kwenye maeneo gani na ukubwa wake. Kwa mfano utoaji wa elimu wa utunzaji wa mazingira, utunzaji wa vyanzo vya maji, utengenezaji wa mitaro kwa ajili ya miche na kuwagawia miche watu kwa ajili ya upandaji wa miti, lakini pia utunzaji wa misitu na maeneo ya hifadhi kwa ajili ya kukinga na moto na nini. Kwa kote zinatoa fedha za ruzuku na sio mkopo, ni ruzuku. Lakini pia hata uvunaji wa asali, biashara ya kuvuna asali ambayo inafanyika na wao TFS wanatoa mizinga kwa vikundi na kuwafundisha namna ya kufanya biashara. Lakini tuna wenzetu wa RUWASA, MANAWASA kwenye uchimbaji wa mitaro tunabadilisha mabomba na kuongeza mtandao wa mabomba kwenye maeneo mengi. Huwa wanalipa kwa mita moja shilingi 800 mpaka shilingi 2000, inategemea na maeneo. Kwa hiyo kote kuna fedha ambayo wanaweza kuipata vijana. Lakini pia halmashauri yenyewe tuna shughuli za halmashauri ambazo tunazifanya, ujenzi mbalimbali zinafanyika, ufyatuaji wa matofali, yani kwenye shughuli za ujenzi wa zahanati, shule, ni tunahitaji vijana pia waweze kujiingiza humo. Kwa hiyo tunahitaji TARURA wenzetu kwa ajili ya utunzaji wa miji, mifereji na maeneo ya barabara. Kuna fedha za ruzuku tunazitoa kwa ajili ya makundi maalum. Kwa mwaka huu ni kama milioni 24 hivi kwa upande wa TARURA, vikundi maalum. Kwa ni fursa za vijana wetu waweze kujigawa, kujiingiza kwenye vile vikundi kuweza kupata zile fedha.
Ebeneza Oiso, afisa maendeleo Masasi mji, amesema baadhi ya vikundi vimekosa sifa kukopeshwa tena, kwani bado vinadaiwa katika mikopo iliyopita.
Kuzingatia mwongozo na kanuni mpya za usimamizi wa utoaji wa mikopo ya 10% wa mwaka 2024 ambao ulitaka kuhamasishe uundaji wa vikundi, usajili wa vikundi kwenye mfumo ulioboreshwa, lakini maombi ya vikundi haya yapite katika mfumo, then kamati za uhakiki katika ngazi ya kata, halmashauri na ofisi ya mkuu wa wilaya zikapitia kuhakiki, na hatimaye leo tumekamilisha mchakato wa vikundi vya awamu ya kwanza. Kwenye utaratibu wetu mpya wa utoaji mikopo ya 10% kwa vikundi vyote ambavyo vinadaiwa mikopo vilivyokopeshwa kwa miaka ya fedha iliyopita, hawana uwezo wa sasa wa kuweza kuomba mikopo hii au kunufaika na mikopo hii mpaka watakapomaliza deni na kusafisha taarifa zao kwenye mfumo kwamba sio wadaiwa kwa sasa.
Baadhi ya wanavikundi walionufaika na mikopo hiyo walikuwa na haya ya kueleza kama sehemu ya shukrani kwa serikali ya awamu ya sita.
Kwa jina naitwa Franka Thomas, ni mkazi wa Chanika Nguo, kata ya Maili Sita. Nashukuru kwa leo nimepata mkopo, nimeenda nikaongeza mtaji wangu. Nashukuru uongozi wote wa serikali ikiwemo Mama Samia na mkuu wa wilaya yetu ya Masasi na mbunge wetu Godfrey Mwangi na usimamizi wote ngazi ya CCM. Kwa hiyo sina neno moja, nasema asante sana ya Rais Samia, nakushukuru sana, nakupa kura zote.
Labda mikopo ni mara yako ngapi ulisha kupata mkopo kabla au ni mara ya kwanza?
Nishawahi kupata mkopo kwa awamu ya nyuma, nahisi kama 2013. Niliuendesha vizuri na tulilipa vizuri.
Na kwa wale ambao huenda walikuwa na mashaka ya kwamba kutopata mkopo, una vipi ya kuwaambia?
Mimi sikuwa na wasiwasi wa kupata mkopo, najua hizi ni mambo ya serikali, inabidi ipate ngazi hadi ngazi. Nilikuwa na matumaini kwamba mkopo tutapata mkopo, mambo ya serikali inaenda ngazi ya moja mpaka nyingine.
Majina?
Mimi naitwa Fadhili Steven Matthew, natokea kwenye kituo cha vijana wapambanaji wa Mkakati Masasi mjini, mnufaika wa mikopo 10% ya Mama Samia. Wale vijana ambao wanahisi hizi hela hazitakiwi kurudishwa, hizi hela kwanza zinarudishwa. Kwa hiyo inatakiwa kuzifanyia kazi, baada ya hapo zinarudi kwa ajili ya kuwakopesha watu wengine.
Na kikundi chenu imeonyesha ni kikundi cha mfano kwa vijana ambao mmeambiwa mpewe tena mkopo kwa maagizo ya Mzava ambaye alikuwa kiongozi wa mbio za Mwenge. Ulijisikiaje kwanza kuwa kwenye listi ya tuseme kama ni daraja umepewa daraja A? Ulijisikiaje kama kikundi?
Si kama kikundi tulijisikia vizuri kwa sababu sio nafasi ambayo wamepewa watu wengi, ni wachache sana. Miongoni mwao ni sisi hapa. Kwa kutuamini kikundi chetu kuja kufunguliwa na Mwenge na mkuu wa Mwenge kutoa maagizo sisi tuendelee kusapotiwa na halmashauri ya mji Masasi.
Mimi kwa majina naitwa Silana Musa Kakoko, ni katibu wa kikundi cha Furaha Wanawake Sabasaba. Ninashukuru sana katika mkopo wa 10% wa Mama Samia. Tunashukuru na tuna imani naye, na tunasema mitano tena kwa Mama Samia, mitano tena kwa mbunge wetu Godfrey Mwangi, mitano tena kwa madiwani. Tunasema asante kwa maana kwa tunashangaa biashara zetu hazikuwa mtu wa kusapoti, lakini kwa mfumo huu uliokuja tunasema asante. Tumepata mikopo katika vikundi 75 vya wanawake na vijana na walemavu wote tunashukuru, tumetiwa moyo mitano tena.
Labda hali yenu kabla mikopo haijaanza kutolewa kwenu nyinyi, mlikuwa kwenye hali gani na sasa hivi mnapata mikopo mko kwenye hali gani?
Tulikuwa kwenye hali ya chini, biashara zetu zilikuwa za chini, lakini tunapopata hii mikopo tunaamini sasa biashara zitaenda kuibuka, zitakuwa za hali ya juu, na sio wenyewe tutainuka kiuchumi, tutawasomesha watoto na mambo mengine yote tuliokuwa tunashindwa kufanya tutafanya.
Naitwa Idrisa Saidi Ismaili, mwenyekiti wa kikundi cha JTI Masasi. Kwa mara yetu ya kwanza ndio tunapata mkopo, na huu mkopo tutaenda kuinua biashara yetu ambayo tunapambana kwa kuziuza. Kwa hiyo mkopo utakwenda kutumotivate na kutusogeza mbele zaidi katika harakati za kukuza kipato chetu. Pia tumepata fundisho moja kupitia mkopo kuona kwamba uvumilivu wetu na subira tuliyokuwa nayo ndio inasababisha kufikia malengo ya kupata. Tunashukuru serikali kupitia rais wetu, mbunge wetu pamoja na madiwani kwa kusimamia mchakato mpaka kufikia hatua.
Yote kwa yote tunashukuru Mungu, vile imani zetu zimetufanyia wepesi wa kuweza kuvumilia mpaka kufanikisha mkopo huu.